Muomba Mwenyezi Mungu ni akuepushe na majeruhi kwenye kikosi chako. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, so far hakuna injury. Players wako fiti na wanaendelea na maandalizi yao vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Vital'O pale Benjamin Mkapa. Kwa nafasi hii nikaribishe maswali kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kabla hatujafunga mkutano wetu wa siku ya leo. Karibuni sana. Karibu.
Asante, naitwa Kitino natokea Changa TV. Msimu uliopita mlikuwa na utaratibu wa mechi za kimataifa kuwapa wachezaji kutumia majina nyingine nyingi.
Mm.
Safari hii vipi?
Swali lake anauliza, msimu uliopita tulikuwa na ubunifu wa kutoa majina ya mechi kuwapa wachezaji. Ile mnakumbuka Max Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Muda Day. Anauliza msimu huu vipi? Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans ni kisima cha ubunifu. Ni kisima cha ubunifu. Hapa kwenye taasisi yetu tunao watu ambao ni vichwa kwelikweli, na tumekuja na aina nyingine kabisa tofauti kabisa. Tumeshafanya msimu ule na hatutaki kurudia rudia. Kurudia rudia mambo sio staili zetu. Sisi tunafanya, tunaweka historia, tunabuni kitu kingine, tunakwenda mbele. Kwa hiyo kuhusu majina ya wachezaji kupewa kwenye mechi, hiyo ilikuwa project ya last season. Msimu huu hamtasikia mechi ikipewa jina la mchezaji. Tumeshavuka hiyo hatua, tumeshaimaliza. Tukifanya sana ikajirudia sana, mtaizoea, alafu mwisho wa siku itapoteza nguvu yake. Ile imeshakuwa historia, tumeshaiacha pale. Msimu huu tunakuja kivingine, na kama ilivyoanza ile Max Day tutakuja kuwaambia ubunifu wetu upoje. Mechi hii ya Jumamosi tumeiacha kwa sababu specific ni opening ceremony ya CAF Champions League. Hatutaki kuingiza na kitu kingine. Yaani sisi tunakwenda kuizindua hii michuano. Tunakwenda kufanya ufunguzi wa Champions League. Tumeiacha yenyewe opening ceremony ya michuano hii ili Afrika yote ije na enjoy siku ya Jumamosi. Lakini kwenye mechi zetu, hii ni rasmi sasa nawatangazia, tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Ni ubunifu ambao tuliufanya msimu uliopita, na tuwachukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuisapoti, na tumeshafunga faili hilo. Mechi ya mwisho ambayo tuliipa jina la watu ilikuwa ni Wazee Day. Si ndio bwana eh? Wazee Day last season kwenye dabi tukapata supu nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga hilo jalada, halipo tena. Tunakuja na ubunifu mwingine kuwaonyesha kwamba sisi kama Young Africans tuna vijana wengi ambao ni vichwa, wanaweza kubuni vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu Young Africans. Nafikiri nimejibu swali lako vizuri kabisa. Swali la pili, karibu.
Kama utakuwa umejibu utalipigia bracket.
Sawa sawa.
Mmesema kwenda kucheza Benjamin Mkapa na umesema kwamba ndio opening ceremony ya Champions League.
Yeah.
Kwa kutazama uwanja wa Azam Complex na Benjamin Mkapa, opening ceremony haina doubt kwamba itafanyika kwenye uwanja mkubwa. Je, ni opening ceremony tu ama mnataka pia, mmeona kwamba Benjamin Mkapa inaweza kuwapa idadi kubwa ya magoli tofauti na kucheza pale katika dimba la Azam Complex?
Sasa hiyo ndio watu wanasema kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Hiyo sasa uwe na D mbili, uwe unaweza kufikiria mbali. Wazungu wanasema ni cross multiplication. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Hayo majuto hayo ndio yanafungwa kwenye mabano. Umeelewa vizuri eh? Swali lake mmelisikia bwana? Anasema kwamba Yanga mmechagua uwanja wa Mkapa mkafanye opening ceremony. Sawa, lakini mbona kama mmemtegesha mtego wa kumpiga mtu goli nyingi, mmechagua uwanja wenye nafasi? Ndio ninamwambia kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Yaani imeisha. Ukishakuwa na D mbili ndio unaelewa maana ya neno magazi juto. Mwisho siku na majuto. Hayo majuto ndio mwanzo yana mabano. Shule hiyo Isaya Dede. Ndugu yangu bwana, opening ceremony. Tunataka space. Unajua moja malalamiko ambayo tuliyapitia mechi iliyopita Ni space ya mtu kama Boka kama angecheza Chadrack Boka. Yaani Boka anahitaji Azam Complex 3 ndio awe huru. Yaani Azam Complex mara 3 ndio awe huru Chadrack Boka. Yaani kama anaweza akaamua akimbie kule akapumzike labda kiwanja cha pili cha Azam Complex. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza mashabiki wetu. Lakini ukimwangalia Boka, Boka ukatoa Boko afu Boka kalipitia Boka. Hivi mnajua kwamba Chadrack Boka kwenye mechi huwa yeye staili yake anayokuja nayo mara nyingi anazungumza na viungo. Anavyowaambia kwamba weka pasi, viungo wanakuwa hawaamini kwa sababu anawaambia weka pasi kwenye eneo ambalo hamna mtu. Ile mechi ya Azam, Boka alimwambia Max weka pale, Max akainua macho haoni mtu. E bana, mbali ni mbali, akamwambia fata maelekezo yangu, weka mpira pale. Max alivyoweka ule mpira, Max akawa na wasiwasi mpira unataka kutoka. Sekunde kafika Boka, hatua moja kamwaga upupu. Kuna mtalii mmoja hivi yuko wapi siku sioni akipangwa. Kuna mtalii mmoja akaja kupanda milima, watu wakampa jezi akaigusa kamba pale pale. Ndio siku ambayo niliamini yule kocha wa Azam anajua boli. Baada ya ile kosa tu akamuita yule mtalii, njoo pumzika hapo. Kwa hiyo Chadrack Boka kwa hoja hiyo, kwa 2-2 kwa 2-2 tumemaliza. Lete swali la tatu kama lipo.
Asante. Semaji, mmeondoa kuwapa pipa mechi majina ya wachezaji. Vipi mnaondoa na kauli mbiu, kwa maana mechi hazitakuwa na kauli mbiu kama ilivyokuwa pia kwa msimu uliopita?
No. Kauli mbiu zitakuwepo. Kauli mbiu zitakuwepo. Slogan za mechi zitaendelea kuwepo. Tulichokiondoa msimu huu ni mechi kuzipa majina ya wachezaji. Na tumeziondoa kwa sababu hatutaki kuwa na ubunifu unaojirudia rudia. Yaani wewe mwaka huu umefanya hivi, mwakani umefanya hivi, tena unafanya hivi, unaonekana umeishiwa ideas. Sisi hatujaishiwa idea. Tutaendelea kubuni vitu vingi vizuri na vyenye mashiko kwa klabu yetu. Kwa mfano, jana tu kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama tumeanzisha tawi la kimtandao la vijana Young Z. Within 24 hours lile tawi sasa hivi lina wanachama. Unajua kuna wanachama, Fiki Ndoki yuko hapa. Kuna wanachama, yani tunaotangaza sasa hivi ni watu ambao tumeshawasajili. Lakini waliolipia, Sheikh, wanafika wangapi mpaka sasa hivi? Waliolipia. Yaani muelewe, maana kuna watu wameshafanya miamala. Alafu kuna watu miamala baada ya kufanywa kuna process ya kwenda kusajiliwa kuwa wanachama. Waliolipia wanafika 600. Tuliowasajili kwa sababu ni wengi na simu zinaingia nyingi, mpaka sasa hivi tumetangaza asubuhi ni 200 ambao hao ni rasmi. Hiyo ni kwa siku hii moja. Tumeunda tawi la vijana miaka 20 mpaka 35. Nisamee mzee Mpili, hapa haupo hapa. 20 mpaka 35 vijana hao. Na palikuwa pana maneno mengi kwamba vijana hawana hela, huo umri mliochagua hawana hela. Afu huo umri sio nini kutegemea kusupport club. Vijana wameprove kwamba ndani ya siku moja watu 600 wamelipa, wanataka kuwa ndani ya hilo tawi. Na hili tawi ndio litaweka historia kwenye uzinduzi. Yes ka. Unaweza kurudisha umri. Tunataka tukodi kisiwa. Yaani cha kwetu kama Yanga, yani inakuwa ni green and yellow siku hiyo. Alafu ile yachi ile ina kazi ya kutuzungu. Yaani nyie nisimalize uondo. Tunataka tuonyeshe sasa namna gani mnavyosikia hii timu viongozi waliamini vijana kwenye utendaji, muone kazi ikifanyika. Sio muone kazi. Kwa hiyo hata hii Champions League kuhusu Yanga baada ya kustopisha majina ya wachezaji, mnakuja na ubunifu gani mwingine? Tulieni. Mtakuja kufurahi kama mlivyofurahi na majina ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao hawakupata mechi majina. Kwa sababu kuna mchezaji mmoja, na huyu nimtaje tu. Kuna mchezaji anaitwa Dickson Job. Yeye kila mechi alikuwa anataka, lakini press ikikaribia anajivunja.
Yaani anaweza kutumia message, bwana hii ya kwangu hii. Alafu kimechi ikaribia, sasa mtafute Baka hiyo. Mechi ya mwisho ilikuwa ya Mamelodi ile ya muda. Mpaka usiku ananipigia, bwana hii mechi naitaka hii. Kaambia sawa. Dokta alivyotoa taarifa kwamba Pacome Aucho yao hawapo, Diki akaniambia, unajua hizi mechi zina pressure yake. Nikamwambia wewe nini wewe unajifunja? Umesikia watu wamepungua unaanza kujifunja. Lakini mjue kwamba players walikuwa wako motivated kweli kweli. Na hata wao walikuwa wanatamani msimu huu pia tuendelee, lakini tumesema tumalize ubunifu mmoja ili tufungue mlango wa ubunifu mwingine, tuweze kuattract sponsors zaidi, tupate hela nyingi zaidi. Swali la mwisho kama lipo kabla hatujamaliza. Swali la mwisho, maliza ndugu yangu.
Asante. Sorry kama nitakuwa nakutoa kwenye comfort zone, lakini nataka nizungumzie kwenye hili la Young Z ambalo umelizungumza hapa. Kuna mtu mwanachama anaweza kawa anajiuliza, saizi na miaka 35, mwaka huu 2024 najiunga kwenye Young Z, mwakani na miaka 36. Ana wasiwasi kwamba yawezekana nikawa kwenye tawi kwa mwaka mmoja peke yake.
Kwa mwaka mmoja, yes, yeah.
Vipi mtu kama huyu inakuwaje? Ana wasiwasi, anatamani kulipia lakini anajihisi kama atakuwa kwenye kipindi kifupi sana cha wanachama.
Swali zuri sana umeuliza. Na swali hili jibu lake namba 1. Young Africans inachotafuta ni wanachama wa klabu yake. Haitafuti wanachama wa tawi la Kariakoo, wanachama wa tawi la Yombo, wanachama sijui wa Mwanza mjini au Dodoma. Wanaotafutwa hapa ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa nini kwanza tuligawa umri? Yaani tulitengeneza kategori ya 18 35. Fikiri mwenezi Kindoki yuko hapa. Tukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili ilikuwa inaanzia 35 kwenda juu. Namba kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili kuwa wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Miaka 18 kuja 35 ilikuwa ni asilimia 12 ya wanachama zaidi ya elfu ngapi? Tumefika 80,000 sasa hivi eh? Asilimia 12 ndio ilikuwa ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tulikuja kutengeneza motivation ya eneo hili ambalo kwanza ilikuwa limebaki nyuma sana. Na motivation hii tulianza kufanya research. Kwa nini hawa vijana wa 18 35 wanakuja kwa wingi viwanjani lakini hawapo kwenye mfumo wa kusupport klabu yao? A, hawana hela. B, hawajui mfumo. Shida iko wapi? Kwa nini hawa watu hawataki kujisajili kuwa wanachama wa klabu yao ya Young Africans? Tumefanya research tukagundua umri huu, yani wa hiyo 20 mpaka 35, huu ndio umri ambao watu wanakuwa wako resi kweli kwenye maisha. Watu wako resi mno, lakini ndiyo generation au ndiyo age ambayo watu wanaishi kwa tumaini. Yaani ndio umri huu watu ambao watu wanaamini kwenye kesho. Yaani kwamba bwana hii itakuwa sawa kesho. Unajua ukishafika miaka 40 kuanza kuamini kwenye kesho inakuwa kidogo mtihani. Lakini umri wa miaka 20 unaweza ukafanya jambo leo ukaamini utasahihisha kesho. Kwa hiyo ni age ya tumaini. Hasa hii age ya tumaini mara nyingi lazima uitengenezee mpango mkakati wa kuendana na spidi yao ambao wako nayo. Kwa hiyo tukasema hawa watu sisi tuwafikie, tusisubiri hawa watu watufikie, tuwafikie, tuwaendee kwenye maeneo ambao wanapatikana. Na wanapatikana wapi? Wapo sana kwenye digital platform. Na hii ni phase ya kwanza. Hii mlioiona ni phase ya kwanza. Hii Young Z tunataka tuitengeneze iende igawanyike, yani tuwe tuna Young Z wa Dar es Salaam peke yake, tuwe na Young Z wa Mwanza peke yake, tuwe na Young Z wa kila mkoa. Yaani tuwe na umoja wa vijana namna hiyo kwenye kila eneo ambalo wao wanaweza kufikika kwa namna yao.